Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu anayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena nakuletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri za ndoto kibiblia? Kwa nini unaota ndoto na ndoto maana yake nini? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea kila mwanadamu anaishi hapa chini ya jua ili kumwezesha kujua kanuni na utaratibu zake na sheria zake, ili mwanadamu huyu apate kuishi kwa makusudi yake na kumwokoa yeye na wengine. Unaota nini? Ukiota katika maisha yako unaota upo machimbo au umepokea dhahabu au unapata hazina chini kabisa, unatoa vitu vya hazina chini kama pesa zile za wafalme wakuu wa zamani, dhahabu zilizotengenezwa kwa dhahabu. Unapata mikoba chini kabisa ya dhahabu na fedha zilizotengenezwa zile za dhahabu za wakuu wafalme wa dunia wa zamani, zile pesa za thamani zilizotengenezwa kwa dhahabu. Sikia hii, Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Isaya 45 anasema hivi. Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya Koreshi: wewe ni mfalme wangu niliyekuteua mimi, naitegemeza nguvu yako ili uyashinde mataifa mbele yako na kuzivunja nguvu za wafalme. Mimi nayafungua malango ya mji mbele yako, na hakuna lango litakalofungwa. Mimi nitakutangulia na kuisawazisha milima mbele yako, nitavivunja vunja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Milango ya chuma na shaba vilivyozuia hizo dhahabu na fedha na hazina za kifalme za gizani, na hizo pesa ambazo wewe zilikuwa na thamani kuliko hizi tunazoziona sasa, fedha zilizokuwa zinatengenezwa kwa dhahabu, na kuvikatakata vifungo vya chuma. Nitakupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako, kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo, naam, kwa ajili ya mteule wangu Israeli, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la heshima, ingawa wewe hunijui. Mungu anakupa jina la heshima, sio kama unakuwa tajiri, sio kama unakuwa tajiri kwa sababu ya akili zako na ufahamu zako. Sikia Mungu anasema, upate kutambua mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako, kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo. Naam, mtumishi wake Yakobo, kwa ajili ya mtumishi wake Yakobo ndiye anakupa hivyo vitu. Anayakata kata malango ya chuma na ya shaba na kukupa hazina za gizani na mali zilizofichwa, mali zilizofichwa, zilizoondolewa, zilizofichwa wakati wa mfalme Daudi, wakati wa mfalme Sulemani, mali zilizoondolewa, dhahabu na fedha, fedha zilizokuwa zinatengenezwa kwa dhahabu. Anasema nitakupa wewe. Mataifa atavunja malango ya chuma na ya shaba ili akuletee wewe hizo hazina za gizani na mahali pasiri, mali zilizositirika tangu awali, zilizofichwa kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo. Sio anafanya kwa ajili yako, anafanya kwa ajili ya mtumishi wake Yakobo. Lakini anasema wewe tu ni kwa sababu amekuteua. Kwa hiyo upo kwenye majukumu, upo kwenye kazi, upo mahali popote, Mungu anapoyafanya mambo makubwa akakutajirisha kwa ajili ya wewe, amekuteua tu, lakini anafanya yote chini ya jua kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo, naam, kwa ajili ya mteule wangu Israeli. Nimekuita, amekuteua, amekuita kwa jina hilo hilo ulilonalo. Amekupa, anasema nimekupa jina la heshima ingawa wewe hunijui. Fedha na hazina za gizani na mahali pasiri. Unaota ndoto unapata fedha, hazina, dhahabu za kifalme zile za zamani. Unaota ndoto unatoa mikoba yenye fedha za kizamani zilizotengenezwa kwa dhahabu. Basi Mungu anakwambia anakupa wewe hayo ili utapate kumtambua Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Ingawa amekuteua wewe humjui. Sikia hii.
Sikia hii, Mungu anasema nyingine, anasema kwamba haya yote anafanya, haya yote anafanya, anasema nakupa shauri. Mungu anakupa shauri, anakupa shauri ununue kwangu kwake dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto, anakupa shauri upate kununua kwake ili upate kuwa tajiri. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 3 kuanzia mstari ule wa 8 wa 18 mpaka ule wa 21, anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho yako ya kujipakaa upate kuona. Wote ni wapendao, wote ni wapendao huwarudi, yani huwakemea, kama vile baba amhudumiavyo mtoto wake ili awe mwadilifu. Sikiliza, ukiona Mungu anakufunulia haya dhahabu na fedha za kifalme za zamani za dhahabu na hazina zilizofichikwa awali, maboksi au mabriefcase yenye fedha za dhahabu za kizamani, umeona, sio umeenda kukusanya fedha za kizamani umeweka ndani kwako. Hasemi hivyo, ila Mungu akikuonyesha hayo, sahau kuwa maskini. Ila nakushauri usiende kukusanya pesa za kizamani ukasema utakuwa hivyo. Anasema hayo yeye ndiyo mwenye hazina za gizani na mahali pasiri anayeweza kukupa. Hajasema yoyote yule ambaye ana hizo pesa za kizamani au anakusanya pesa za kizamani, anakusanya bangili na mikoba na cheni ya kizamani, sio kuvaa cheni za kizamani, bali anakwambia akikuonyesha umevipokea hivyo vitu, mikoba na dhahabu za kizamani, za dhahabu za wafalme, kingdom na territory zilizopita, sahau kuwa maskini. Ndoto nyingine, sikia hii. Kwa nini unaona watu wanakula, unaota kula nyama ni jambo la kawaida, ni mboga ni jambo la kawaida. Sasa unaota unakula nyama. Nini maana ya kula nyama? Sikia hii. Nini maana ya kula nyama? Sikia hii. Unaota unakula nyama ndotoni. Nyama ni mboga tu kama mboga zingine, lakini leo unaota unakula nyama. Kwa nini uote unakula nyama? Au unachambua mboga, mboga ina wadudu wale funza, wale funza, au kwa lugha nyingine wanaita funza. Wanafanana kama na minyoo, lakini ni funza. Sikia hii. Mungu anakujulisha kwamba kuna roho za mauti zimeachiliwa kwako, zimeachiliwa kwako kwa sababu ya mambo ya hasira ya Mungu iliyoonekana katika hilo eneo. Sikia ukisoma kitabu cha Ezekieli 24 kuanzia mstari wa 24 na kuendelea. Biblia inasema, mnamo siku ya 10 mwezi wa 10 mwaka wa 9 tangu kuhamishwa kwenu, neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, wewe mtu, andika tarehe ya siku ya leo, maana hii ni siku ambayo mfalme Babuloni anaanza kuuzingira mji wa Yerusalemu. Wape mfano hao watu wangu waasi, waasi. Haya mambo yote nafanya kwa sababu ya uasi, na kuambia kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema, kiweke chungu. Nabii wake anaambia kiweke chungu juu ya meko, ukakijaze maji pia, tia humo vipande vya nyama, vipande vizuri vizuri vya paja na mabega, kijaze pia mifupa. Mungu anatoa amri kwa nabii wake au mtumishi wake afanye hivyo kwa sababu ya ghadhabu na hasira yake. Tumia nyama nzuri ya kondoo, panga kuni chini ya chungu, chemsha vipande vya nyama na mifupa vyote, uvichemshe vizuri. Nakwambia kuhusu unaota unakula nyama ndotoni, sio unakula kawaida kama ulivyozoea. Ni nyama, ni mboga nzuri, lakini unaota sasa unakula nyama. Au unaota kuna watu wanachambua mboga yenye funza, roho za mauti. Basi mimi Bwana Mwenyezi Mungu Nasema hivi, ole wake mji wa mauaji! Mji huo ni kama chungu chenye kutu ambacho kutu yake haiwezi kutoka, vipande vya nyama ndani yake hutolewa kimoja kimoja bila kuchaguliwa. Mauaji yamo humo mjini, damu yenyewe haikumwaga udongoni, yani kufunika kama Mungu anavyotaka. Hataki kuona uhai unabubujika kama chemba. Amesema damu yake haikufunikwa, yani ni mauaji, haikufunikwa na vumbi, ila ilimwagwa mwambani. Damu hiyo nimeiacha huko mwambani ili isifunikwe, nipate kuamsha ghadhabu yangu na kulipiza kisasi. Mungu anakuonyesha kuna roho za mauti zimeandaliwa hilo eneo. Omba Mungu, hujachelewa. Unahitaji kutubu. Mungu anachohitaji ni toba. Unahitaji kutubu ili Mungu aondoe hiyo roho za mauti hilo eneo lililopo, uwe ofisini, uwe nyumbani, uwe kwenye eneo lako la huduma, iwe mahali popote, Mungu anasema ataondoa hiyo roho ya mauti baada ya kutubu na kujinyenyekeza. Ubarikiwe. Tutaonana wakati mwingine, Mungu akitujalia. Mungu anawatafuta walio wake na walio wake wanawajua. Amen.